Kampuni ya Kenya Power ni mojawapo ya taasisi zilizogonga vichwa vya habari hivi maajuzi kutokana na njama za ufisadi zinazohusu kandarasi za thamani ya mamilioni ya fedha. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni hiyo umeshikilia kuwa hakuna pesa zozote zilizofyonzwa, kwani kandarasi hizo zilikuwa katika hatua za mwanzo.
But these contractors have not been assigned works because the exercise was completed slightly under 2 months. But if there are some that have been assigned works, then obviously they would be paid for works done. But we are not saying that money was lost in the process of pre-qualifying contractors.
Ni kashfa ambayo imesababisha wafanyikazi 18 wa Kenya Power kuachishwa kazi mara moja. Hii ni baada ya uchunguzi kufichua kuwa 18 hao walikuwa na uhusiano na kampuni zisizopungua 350 na ambazo zilifuzu kupata kandarasi za Kenya Power kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, uchunguzi kuhusu sakata hii bado unaendelea kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa.
KPLC is still at its infancy, the investigations. So I don't have much on that, but I think I've given the directions for investigations.
Haya yanajiri huku waziri wa kawi Charles Keter akitoa onyo kali dhidi ya wahusika wa sakata hii, huku akitaka wachukuliwe hatua za kisheria kama funzo kwa waliokosa maadili katika shirika hilo.
Don't deal with staff alone. Any contractor out of those contractors, is it 300 and something? They will never do any business in the government of Kenya, not only the Ministry of Energy, because we need to circulate that list to other departments.
Katika sakata hiyo, wafanyikazi kadhaa wa Kenya Power walisajili kampuni zao ama za wandani wao ili kujifaidi na mamilioni ya fedha kutoka kwa kampuni hiyo kupitia kandarasi ambazo zingedumu kwa miaka 2. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.